Zikiwa zimepita siku 8 tangu maandamano ya wakazi wa mji mdogo wa Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu kupinga ukimya wa jeshi la polisi kushughulikia kesi za kupotea watoto, baadhi ya wafanyabiashara wamewatuhumu askari polisi kupora na kuiba mali wakati wa vurugu hizo. Maandamano hayo yalifanyika Agosti 21 mwaka huu na kusababisha vurugu, uharibifu wa mali na kifo cha mwanafunzi Meshack Paul anayedaiwa kufariki dunia kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa kudhibiti maandamano hayo. Tuhuma hizo zimeibuliwa na wananchi jana Agosti 28 mwaka huu mbele ya Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi wakati mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Sokoni mjini Lamadi, wakidai uporaji huo wa mali na fedha ulifanywa na baadhi ya askari kwa kivuli cha kukamata watu wote wanaodaiwa kuhusika na maandamano hayo.
Hiki kituo kimeoza. RPC, nenda na watu wako hawa. Nakuomba mama, nenda na watu wako hawa. Operation iliyofanywa, maaskari wengi sio wabaya. Kuna wafanyabiashara ambao wameathirika mno. Askari anaingia, anadiriki kunani, kufungua nani friji, anabeba na nani.
Mimi mfanyabiashara hapa sokoni, yale mabomu yalivyozidi, mimi nilijifungia kwenye chumba cha biashara changu humo, nikawa nimeogopa kutoka hata nje ile kwenda nyumbani. Hasa wamesakwa wewe, wakawa wanakamatwa watu wanapelekwa kituoni, mimi nimekaa tu ndani natetemeka. Baada ya hapo, hao waliokuwa wananilia hao maaskari walikuja wakapiga mlango. Wa kwanza alipiga mlango wa kufunguka, niko ndani natetemeka. Wa pili akapita akapiga sijui na chuma gani sijui ni nini kilipiga sijui, mlango ukafunguka. Walivyoniona wakasemaje, kumbe ni mwanamke. Wakaja maaskari zaidi ya 10. Walivyoingia mle ndani walinipiga kichapo cha mbwa mwitu. Nilipigwa kweli kweli, nilikuwa na pesa. Pesa ile wakawa wananivuta wananivuta kwenye ploni, pesa zingine waliondoka nazo. Na ushahidi ninao.
Tukapigwa tukanyang'anywa simu.
Ulinyang'anywa simu?
Eh.
Ah, ripoti hapo. Ehe, na wewe?
Tena kijana wangu ni mgonjwa, ameugulia shuleni. Na yeye alikamatwa tu, mtu hana akili timamu, lakini nilipigiwa simu nikamfuata polisi. Ninashukuru sana walimwachia. Wakati nafika na pikipiki wakamwachia. Lakini anadai hivi alinyang'anywa, alikuwa na katumizi kaka anapewa na kaka zake, wakamnyang'anya. Unaona? Na hiyo sio tabia nzuri.
Shilingi ngapi?
Alisema 5,000. Sasa na analalamika, analalamika mpaka leo naambiwa mama nipatie hela
Jamani, nani ana 5,000 hapa tumalize? Ni wazee mloka hapa. Jambo lazima yapatiwe mwarobaini na serikali haijawahi kushindwa na jambo. Ndio maana tumesema hapa usalama ni kipaumbele chetu cha kwanza. Vyombo vinapoleta taarifa fulani viacheni vifanye nini? Kazi. Yale mapungufu ambayo mmeyatoa, kuvunjiwa, kuporwa na nini, hayo tunashughulika nayo, na RPC amenihakikishia watasimamia hilo. Na wale mliotoa malalamiko, naamini wote mmeripoti kwa RPC, tutasimamia na haki zenu mtazipata. Kwa hiyo kuna muda mimi ni mkweli, sijawahi kuogopa kuusema nini ukweli. Hapa niwafundishe kitu kidogo tu, japo ni mtoto wenu. Wanasema hivi, siku zote ukipewa nafasi ya kusikiliza, sikiliza hata kile usichopenda kufanya nini. Tumeelewana vizuri? Yaani kila mmoja hapa anaruhusiwa kuja kufanya nini? Kuongea. Huyu wale wenye dosari wachukuliwe hatua, lakini sio jeshi lote eti ni baya. Uongo jamani? Ndio wanasema samaki mmoja akioza unakula. Tenga la sasa, empeleka upande huu. Huku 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 huku. Rudisha hivi. Tuseme Lamadi amani. Twende Lamadi. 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 Lamadi Samia. Lamadi. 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 Dr. Samia